Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Oktoba 19 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha yale yote ambayo ameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo, na nikukumbushe, ikiwa ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na alipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja iweze kusalia mwana michezo na mtu wa kwanza kuweza kuzipata zile taarifa zote za biashara, uchumi, siasa pamoja na burudani. Na mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, lipo gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Majira, ninalo gazeti la Habari Leo, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Wamachinga, pasipo kulisahau gazeti la Raia Mwema na gazeti la Dira, pasipo kulisahau hili gazeti la Spoti Uelekeo. Na moja kwa moja tuanze dukuzi huu wa leo kwa kuweza kuzitazama habari kunako gazeti la Mwanaspoti, gazeti bora la habari za michezo na burudani, wao ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Che Malone, mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia namuona beki kitasa Inoki Nonga Baka pamoja na wachezaji kutokea pale kikinako kikosi cha Azam FC, yupo Prince Mpumelelo Dube pamoja na Hafiz Konkoni kutokea pale kunako kikosi cha wananchi Dar es Salaam Yanga Afrika. Na habari hii inasema yani mpaka mseme Che Malone Nonga wapewa show ya Mama Samia weka mzigo kwa Mkapa kama Ulaya. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mechi AFL ambako Simba Sport Club hapo kesho wanashuka nyumbani kuweza kukipiga dhidi ya Al Ahly katika uwanja Benjamin William Mkapa majira ya saa 12 za jioni, mchezo wa ufunguzi ambako unatarajiwa kuweza kuwa na wageni wengi sana katika uwanja Mkapa. Yanga Sport Club yamtisha Dube, Yanga Sport Club yamtisha Dube. Ni mchezo ujao wa ligi kuu Tanzania bara ambako Yanga Afrika watashuka dimbani kuweza kupiga dhidi ya Azam FC, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumapili Oktoba 22 pale katika uwanja Azam Complex. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ratiba Bundesliga leo hii Ijumaa kesho, Dortmund kuweza kushuka dimbani kuweza kupiga na Bayern majira ya saa 3 za usiku. Arsenal yapewa onyo kisa Mudryk. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mtibwa Kagera, acha tuone utajiri wa kodi wampa mjengo. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na nikileka kando hili gazeti la Mwanaspoti sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo umeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni baadhi ya wachezaji, lakini pia kwa mbali namuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Rais Samia anaogesha mechi ya Simba AFL. Rais Samia anaogesha mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly kununua bao moja kwa shilingi milioni 10. Mo ahidi donge nono endapo Simba itaweza kumfunga Al Ahly. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga inaihofia Azam FC, Yanga yaihofia Azam FC na D Mari atangaza kuweza kustaafu kimataifa. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Faridi Musa, mchezaji wa kikosi cha Yanga Afrika, lakini kwa pia kwa mbali namuona kocha Gamondi na rais wa Dar es Salaam Yanga Afrika Engineer Hersi Said, na habari hii inasema Jobu awa chaguo la kwanza kwa kocha Gamondi. Dickson Job awa chaguo la kwanza kwa kocha Gamondi. Na rais wa Yanga Afrika kilele cha mlima Kilimanjaro. Rais wa Yanga Afrika kilele cha mlima Kilimanjaro na Morocco, Hispania na Ureno kuweza kuandaa kombe la dunia mwaka 2030. Rais wa FIFA atua nchini apewa jezi ya Simba. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwana wa Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais wa FIFA Atua nchini na kuweza kupewa jezi ya Simba. Ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na nikileka kando gazeti la Wamachinga Sport. Sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Al Ahly. Namuona hapa Saido Ntibazonkiza pamoja na Onana, na habari hii nasema waacheni waje tu, waacheni waje tu kwa Mkapa. Simba fiti kuweza kuikabili Al Ahly vigogo, matumaini kibao. Dr. Samia aongeza mizuka, ahidi milioni 10 kuweza kununua goli moja pale katika uwanja wa Lupaso Benjamin William Mkapa. Serikali yaongeza nguvu katika mchezo wa wanawake, huku AC Milan ya nyatia Maguire na Alvarez atajwa Barcelona. Sultan Haji ya mpatano Bellingham. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mashabiki wa Pamba watakiwa kuweza kutulia. Kunako ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa wa 14 wa gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambazo habari hizi zote zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Uhuru ukweli daima mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Dira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Dira kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha MO Dewji ambaye ni rais wa heshima wa Simba Sport Club, lakini pia upande wa pili namuona rais wa FIFA Infantino, na habari hii inasema rais wa FIFA Infantino awasili apewa jezi ya Simba. Rais wa FIFA Infantino awasili na kuweza kupewa jezi ya Simba. Ukurasa 23, ukurasa 9 na ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni katika kuelekea ufunguzi wa African Football League, wapo pia mabosi wa kafu mashirika ya soka Afrika. Katika ukurasa tatu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habibu Kondo atupiwa virago Mtibwa Sugar. Habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa tatu na ukurasa nne wa gazeti la Dira katika upande wa michezo. Na nikileka kando gazeti la Dira, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, wao wakikwambia gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Kuna habari picha hapa ikimuonesha afisa habari wa kikosi cha Simba Sport Club pamoja na Msigwa, na habari hii inasema Rais Samia awatia mzuka Simba Sport Club AFL kuwapa milioni 10 kila goli, uongozi nao waongeza maokoto. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Sport Club yaitahadharisha Azam FC, ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Sadio Kanute Putin, wengi hupenda kumuita, na habari hii inasema milioni 10 Samia kutoa kwa kila bao la Simba Sport Club. Al Ahly watua kimya kima pale katika uwanja wa Terminal 3 Airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na enemy aliye alilia na Arsenal kuweza kuongezea mkataba. Kondo atimuliwa na kuweza kutupia vilago ndani ya Mtibwa Sugar. Katwila Nukia na Neymar zua hofu kumweza kuumia goti. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Spoti Tanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. VAR kutumika ligi kuu Tanzania bara, ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu katika ukurasa wa michezo na burudani. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha ambayo inamuonesha Habibu Kondo, mchezaji wa kocha wa kikosi aliyekuwa akihudumu ndani ya Mtibwa Sugar na ameweza kupewa vilago, na habari hii inasema Mtibwa Sugar yaachana na kocha Habibu Kondo. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Phillips wawindwa kila kona, huku habari nyingine inasema Liverpool yawania kuweza kupata saini ya Jamal Musiala. Katika ukurasa tisa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Spoti Uelekeo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sport Club akiwa Sambamba na Enoki Nonga Baka Varane, lakini pia wapo wachezaji wengine wa kikosi cha Simba Sport Club, na habari inasema nguvu moja unyama ni mwingi, nguvu moja unyama ni mwingi katika kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao utachezeka hapa Oktoba 20 kesho dhidi ya Al Ahly katika ufunguzi wa AFL ambako Simba Sport Club wanakuwa mwenyeji wa mchezo ambao utachezwa majira saa 12 za jioni pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Singida Fountain Gate kama Yanga tu, huku King Blaze mule mule watengana. Na katika ukurasa mwingine gazeti linasema John Sudi waondolewa katika mechi za CAF na FIFA. Ukurasa tatu ndio gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sandro Tonali jela kwa kuweza kubeti katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Spoti Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni baadhi ya mawaziri lakini pia baadhi ya watendaji wa serikali, na habari hii inasema Simba waita mashabiki kwa Mkapa, Simba waita mashabiki kwa Mkapa, marufuku kuweza marufuku fataki kwa Mkapa, marufuku fataki kwa Mkapa. Kocha Gamondi ahofia Azam FC na Rosary hasa jamii kuhusu afya ya akili katika ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tamasha Tanzania itakuweza kufanyika Jumamosi, ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamvi la Habari kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema milioni 10 za mama kuibukia AFL, milioni 10 za mama kuibukia AFL, anaahidi kuweza kununua kila goli milioni 10. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Try Again afunguka mazito Simba dhidi ya Al Ahly na Jobu amtuliza mzima Che Malone. Katika ukurasa 9 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Johari nitafanya mazoezi miaka 3 bila kuonekana kwa watu. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Jamvi la Habari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwa mbali yupo yule waziri ambaye aliweza kupiga goti na kuweza kuangua kilio kule mkoani Singida kama sio Manyara, na habari hii inasema machozi ngaa ya wanasiasa, machozi ngao ya wanasiasa. Tukio la Baito la fufua mlolongo wa matukio ya vilio vya wanasiasa. Wachambuzi waeleza kilio cha nyuma ya pazia, wengine hutumia kilio kimaslahi. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwananchi linaandika ndoa ya Tanga Cement na Scament ndio basi tena, huku maumivu yaongezeka, nauli ya swala la muda, maumivu yaongezeka, swala la nauli ni swala la muda. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika fidia shilingi bilioni 75 ilivyofanya kwa haya wa Tanzania, hofu ya tanda Kenya ikitaka nguvu ya VETA Afrika Mashariki. Kutoka ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe wao kikwambia mwanga wa jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikionyesha daradara za jiji la Dar es Salaam, na habari hii inasema hofu ya tanda nauli kuweza kupanda bei, mapendekezo ya tua LATRA Chalamila, wadau wasema. Katika ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia ashtushwa bei kubwa ya vyakula, huku mwekezaji akabidhiwa bandari ya Malindi, na Jafo azindua mwongozo wa tathmini ya mazingira, adaiwa kuweza kuumua mumewe kwa mundu. TPA yafungua ofisi makasha Zimbabwe. Hamsa Israel watupiana mipira shambulio la hospitalini. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Samia anogesha mechi ya Simba AFL katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Krosi akabidhi akaribia kuweza kutua siri. Ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikilidondosha gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii mikononi mwangu naliokota gazeti la Machinga Sauti ya Wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sauti ya Wanyonge kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na kardinali ya hapa, na habari hii inasema Rais Samia akubali SASA kuongezwa maslahi ni ile ya uwekezaji na uzalishaji mbegu za kutosha na kuweza kuepuka utengenezaji wa kuweza kuagiza mbegu nje ya nchi. Asema nataka kuweza kutimiza lengo la mwaka 2030 na kuhakikisha kwamba kilimo kinachangia asilimia 10 ya pato la taifa. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. NHIF, kila Mtanzania ana fursa ya kuweza kujiunga na huduma hii. Mfuko wa sasa ni utaratibu wa kuweza wa kundi la wanafunzi kuanzia msingi hadi elimu ya juu. Katika ukurasa tatu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania Japani kuimarisha zaidi uhusiano wake. Katika ukurasa tano wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kigoma yaje na mkakati wa kuweza kuongeza uzalishaji wa pamba. Ukurasa tisa ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wadau wa usafirishaji waomba nauli iweze kuongezeka bei. Katika ukurasa tisa ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Machinga Sauti ya Wanyonge, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema ziara ya Rais Samia yazaa fursa Tabora, atoa bilioni 4 katika ujenzi wa soko la kisasa, akemea vijana kuweza kujiingiza katika matumizi ya dawa ya kulevya, wataka wachangamkie fursa. Katika ukurasa nne ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nape aunga mkono TCRA sakata la VPN. Nape aunga mkono TCRA sakata la VPN. Katika ukurasa nne ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Samia pokea taarifa ya REA ili kuweza kuanza mazungumzo ya pili nchini, huku Afrika Nordic kuboresha biashara za uwekezaji, makubaliano yaongezeka mpakani, makabiliano yaongezeka mpakani mwa Israel na Lebanon. Katika ukurasa 19 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Adaiwa kuweza kumuua babake kisa kumtuhumu kumloga. Katika ukurasa wa saba gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kamati ya SNH ilivyopewa kipaumbele kuweza kuendesha mitambo ya magari. TSF yanadi utalii wa ikolojia. Katika ukurasa wa 14 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa mbali unaona baadhi ya wafanyabiashara, na habari hii inasema Rais Samia, serikali inawajali wananchi. Rais Samia funguka, serikali inajali wananchi, eleza elimu bila malipo, ruzuku ya mbolea zinavyowanufaisha wakulima pamoja na wafanyabiashara, ongeza wajasiriamali mitaji, aagiza nchi iweze kueleza kwa mbegu iweze kujitosheleza kwa mbegu. Katika ukurasa pili wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hiyo imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa ataka ubunifu kuweza kuimarisha kilimo. Katika ukurasa wa nne ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nape fafanua matumizi ya VPN. Ukurasa tatu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chalamila aagiza nauli za mabasi zijali hali ya wananchi. Katika ukurasa wa nane ya gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mama mbaroni akidaiwa kuweza kuua vichanga mapacha, huku lori la ua mama wanane pacha kwenye bajaji. Katika ukurasa saba gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lori la ua mama na wanawe mapacha kwenye bajaji, huku Watanzania TCA kurudi kuweza nyumbani kutokea Israel, Watanzania tisa kurudi nyumbani kutokea Israel, na wafanyabiashara kizimbani hasara ya milioni 592 TRA. Katika ukurasa tatu wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando hilo gazeti la Habari Leo. Sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Jamvi la Habari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamvi la Habari kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Tabora imeitika, Tabora imeitika mamia ya wananchi waendelee kuweza kumuunga mkono Rais Samia, tembea kwa mguu na kuweza kuzungumza na wafanyabiashara wa soko la Nzega, ahidi kuweza kulijenga upya, azindua miradi lukuki ya maendeleo, ahidi kuweza kuwapa mitaji kina mama wanaofanya biashara. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ateta na askofu mkuu mwandamizi wa jimbo la Katoliki la Tabora, huku Waziri Jafo azindua mwongozo wa ukaguzi wa mazingira katika miradi ya ujenzi, huku muunganiko wa Tanga Cement na Twiga washindwa mahakamani. Mvua yaleta maafa makubwa Bukoba na mtu mmoja afariki, nyumba 100 zaanguliwa paa. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Jamvi la Habari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikimuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema kwamba Rais Samia afunguka, ziara Rais Samia ya za matunda, serikali hatiani. Serikali hatiani ni kauli ya Rais Samia kuhusu kujipanga kuweza kuimarisha kilimo nchini. Lengo ni kuweza kuwapa Watanzania ahueni katika maisha na serikali haidanganyiki. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Mpango aanika mazito kuhusu Japani, mwanamke adaiwa kuweza kuwa vichanga mapacha avitupa, na Majaliwa asisitiza uhusiano wa Italy na Tanzania uweze kudumisha. Mvua ya ua TMA yatoa angalizo Kagera, Geita pamoja na Kagera kotini kwa tuhuma za kuweza kusababisha TRA hasara ya milioni 592.3. Na makamu wa pili wa rais Zanzibar ataka kesi ya ujenzi wa soko. Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar ataka kasi katika ujenzi wa soko la Zanzibar. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba sapoti yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja uweze kujiunga na hii familia, kuwa mtu wa kwanza kuweza kuzipata zile taarifa zote za michezo, burudani pamoja na siasa. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada kuloga rahisi. Huu ndo mwisho na tamati ya udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania siku ya leo Oktoba 19 mwaka 2023. Jina langu ni Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Asante, endelea kuwa pamoja nasi.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.